Kama unavyojua bwana, social media kuna kuaga na mastori kibao waga yanazuka huko, kwa sababu social media inatuongoza kujua katika nchi yetu ya Tanzania kimejili kitu gani, lakini mbali na nchi yetu ya Tanzania huko mambele, kama tukizungumzia mambele huko unapojua ni nchi za wenzetu ambapo tunajua kimetamba kitu gani au kitu gani kimezuka kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Nikwambie tu story ya leo si ya furaha, maana ya huzuni. Tukizungumzia huzuni watu tunahuzunika, lakini huzuni bwana unaenda moja kwa moja katika tasnia ya muziki, lakini mbali na tasnia ya muziki, tasnia ya filamu. Tukizungumzia bwana, twende sambamba, tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho ujue nini kilichojiri. Mwanamuziki huyu nguli kabisa au mwanamuziki wa Bongo Flava. Tukizungumzia Bongo Flava kunakuwa na wasanii wengi, lakini leo bwana ni story ambayo ilotamba katika social media. Tunamzungumzia msanii huyu wa Bongo Flava ambaye anaifanya poa kabisa, watu wanamfuatilia na nyimbo zake wanaifanyia challenge sana kwa Instagram, TikTok na YouTube pia ni stream sana huyu, tukisema most stream anafuatiliwa sana, lakini si mwingine ni Barnaba Classic. Jana kuamkia leo kuna tukio fulani hivi ambalo liloenda kukata mtima wake, tukizungumzia kwamba inaenda moyo wake kukata tamaa kabisa, kwa sababu Barnaba bwana studio yake ya filamu, studio ambayo inajishughulisha na tasnia ya filamu pia na muziki ambao unaitwa iTable Sound iliyokuwepo pale Mwananyamala, jana ilipata tukio ambalo la kusikitisha, imeungua moto. Kama unavyomwona bwana Barnaba alimwaga chozi la majonzi kabisa, ama chozi la uchungu, kiashiria kwamba kile kitu ambacho kilichoungua moto pale anakitegemea. Lakini mbali na hivyo, na jamii pia kwa namna moja ama nyingine, kuna mambo mengine katika tasnia ya muziki na filamu yanapikwa pale katika studio ya Barnaba, na sisi bwana wanajamii tunapata kujua, tunapata kufahamu moja mbili tatu kinaendelea nini. Kuna vinapikwa vitu kibao, tuseme katika tasnia ya muziki kuna nyimbo pale zinatengenezwa, mbali na nyimbo katika filamu pia kuna filamu pia pale zinatengenezwa. Sasa iTable Sound bwana ni studio ya Barnaba Classic pale imeungua moto, kiashiria kwamba imeenda kumnyongonyesha Barnaba. Mbali na Barnaba imeenda kunyongonyesha jamii kwamba tumepata majonzi makubwa. Ni ukiangalia kile kitu ambacho jamii tunakitegemea, lakini mbali na jamii Barnaba pia na familia yake wanakitegemea pale. Kama unavyoona bwana Barnaba amesikitika sana, pia amemwaga chozi la huzuni ama chozi la uchungu, kiashiria kwamba kile kitu ni tegemezi katika maisha yake pia na familia yake. Ukiangalia mwanzo, kuanza jambo mwanzo kabisa inakuwa vigumu, lakini bwana kwa stage kama unavyoiona studio yake ni studio ambayo ukiangalia it's very expensive, ukiangalia ni nzuri ambayo msanii inakufanya inakushawishi kwenda kufanya moja mbili tatu katika tasnia ya muziki, lakini pia katika tasnia ya filamu. Ukiangalia kwamba imemnyongonyesha pia imemkatisha tamaa, ukiangalia pale imeshaungua moto, ukiashiria kwamba kuna baadhi ya vitu vimeungua. Lakini nikwambie tu ile studio ya Barnaba, nakwambia gharama yake si chini ya milioni 100. Just imagine kwa sasa hivi milioni 100 uipate utengeleze jambo paka liendelee kwa liwe bora zaidi kama kilivyokuwa mwanzo. Ni jambo ambalo muda mwingine inakuia vigumu pia inakukatisha tamaa. Basi ni hiyo ambayo story ambayo iliyotamba katika social media, mwanamuziki huyu wa Bongo Flava wa nchini Tanzania ambaye pia anajulikana na Afrika Mashariki kiujumla, amepata masikitiko makubwa kwa kuunguliwa moto na studio yake ya iTable Sound pale maeneo ya Mwananyamala. Ni jambo ambalo la kusikitisha pia, yani ni jambo ambalo limeteka azila, imeumiza jamii, mbali na jamii imemuumiza mwenyewe Barnaba pia na familia yake. Nikwambie tu sauti inosikika ya mawimbi ama ya kinanda ni official Miss Zedylee, ama ukipenda niite Binti Mnyusi, Hujakosea. Lakini nikwambie tu pale, pitia katika mitandao yetu ya kijamii ama mtandao wangu wa kijamii pale TikTok unapatikana kama Z160 Media, Z160. Ukinifollow utakuwa hujakosea, kwa sababu tunakuwa tunashare mambo mbalimbali ambayo yanayotamba katika social media. Unapata kujua kwamba katika social media kimeendelea kitu gani. Lakini pia mbali na TikTok, pale Instagram unapatikana kwa jina la Zawadi Lini, jina halisi kabisa au jina halisia kabisa ni la jina pure kabisa, jina langu halisi yani Zawadi mtoto wa Lee pale. Ukinifollow pia utakuwa hujakosea. Lakini tukizungumzia kule mjini YouTube unapatikana kama jina la Z160 Media. Ukinifollow comment zako utakuwa hujakosea, kwa sababu tunakuwa tunashare mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii, na kama unavyojua bwana, jamii bwana inasukwa na mambo kadha ama mambo mengi sana. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine panapo majaliwa Manani, kwa sababu yeye ndio tunamtegemea kwa kila jambo.